Mkutano wa nne wa Baraza la 10 Baraza la Wawakilishi unatarajiwa kuanza tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka huu na kumalizika tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2021. Amesema hayo katibu wa Baraza la Wawakilishi Raya Isa Mselem alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa mkutano wa Baraza la Wawakilishi ambalo lipo Chukwani, ambapo wamesema katika shughuli zitakazofanyika kutakuwa na maswali na majibu. Maswali yatakuwa 150 ambapo yatajibiwa maswali 115 na maswali 35 yatabaki mpaka kikao kitakachokuja.
Tunakusudia kuanza mkutano wa Baraza la Wawakilishi kesho kutwa tarehe 8 mwezi wa 9 2021, siku ya Jumatano asubuhi saa 3 kamili. Hivyo basi leo tutawapa taarifa kuhusiana na mkutano wa 4 wa Baraza la 10 la Wawakilishi ambao utakaoanza tarehe hiyo iliyotaja, tarehe 8 Septemba. Mkutano huu utakuwa na shughuli mbalimbali. Hautakuwa mrefu, lakini utakuwa na baadhi ya shughuli ambazo kama kawaida shughuli yetu kuu itakuwa ni maswala na majibu, ambapo afisi ya Baraza la Wawakilishi imepokea na kuratibu maswala 150 kwa ajili ya mkutano huu. Hata hivyo, katika mkutano huu kwa sababu ni mdogo, kwa hivyo maswala 115 ndio yatakayojibiwa na mengine tutayapeleka katika mkutano mwingine ambao utakuwa ni watano. Hii ni kutokana na nafasi ambayo tunayo katika kikao hichi cha mkutano wa 4. Katika mkutano wetu pia tutakuwa tuna shughuli yetu nyingine ambayo ni miswada ya sheria, na miswada hii iliwasilishwa na kusoma kwa mara ya kwanza katika mkutano wa mwezi wa Mei 2021, ambayo sasa hivi itasoma kwa mara ya pili na kujadiliwa katika mkutano huu wa 4. Miswada yenyewe ni wa kwanza, mswada wa sheria ya kuanzisha ofisi ya msajili wa hazina na usimamizi wa mali za umma na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Mswada wa pili ni mswada wa sheria ya kuanzisha ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar na kuweka usimamizi mzuri wa shughuli za Kiislamu Zanzibar na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Mswada wa tatu ni mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali na kuweka masharti bora ndani yake. Shughuli nyingine ambazo zimepangwa katika mkutano huu ni taarifa za serikali. Nazo kutakuwa kuna taarifa mbili. Taarifa ya kwanza ni kuhusiana na mtumishi wa serikali kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kupitia kitengo cha benki ya damu, na taarifa nyingine ni taarifa ya serikali kuhusu swala la ukodishwaji wa nyumba ya inayotumika kwa ajili ya vipimo vya COVID-19 iliyopo Mazizini. Aidha, kutakuwa na taarifa ya kamati ambayo ni kamati ya maadili na kinga za wajumbe kuhusu malalamiko kutoka kwa Dr. Hassan Rashid Ali dhidi ya Mheshimiwa Ali Suleiman Amer. Baada ya hapo pia kutakuwa kuna fursa Mheshimiwa Spika, kama kutakuwa kuna lolote anaweza akapanga kutokana na uwezo ambao amepewa kikanuni.
Aidha, Katibu Raya akatumia fursa hiyo kufafanua kuanza kwa matumizi ya rasmi ya baraza ya mtandao kupitia iPad katika shughuli zote za baraza, kama hapa anavyofafanua.
Wajumbe wote ni 77 na wote wamepata, na baadhi ya wafanyakazi pia watapata, wale ambao ni moja kwa moja. Kwanza kuna makatibu mezani ambao mnawaona wanaingia pale katika shughuli za baraza, lakini kuna makatibu kamati wanafatana na kamati kila inapokwenda katika shughuli zao, ndio wanasaidia, na kuna watendaji muhimu wa IT wanaoshughulika pamoja na watendaji wa uhusiano, na baadhi ya wale ambao direct ikiwemo baadhi ya wahudumu wanawashughulikia moja kwa moja wajumbe. Hii ni fezi ya kwanza kama alivyoeleza. Fezi ya pili tutafanya pia na wafanyakazi wengine pia wapate, kwa sababu baraza mtandao halitaki kumwacha mtu yoyote nyuma. Wafanyakazi wote ni sehemu ya kufanikisha shughuli za Baraza la Wawakilishi. Kwa maana hiyo hata mfagiaji naye ana wajibu, msafishaji ana wajibu kujua na kuingia na kumsaidia mheshimiwa waheshimiwa wote pamoja na watu wengine wa nje kuhusiana na shughuli zetu za baraza. Kwa hivyo na wao taratibu tutaenda nao Na inahitaji mafunzo. Kwa hivyo kwa umuhimu wake na kwa sababu tunaanza kwa hatua za awali, hao niliokutajia pia nao wanapata. Katika hao 77 Mheshimiwa Rais pia naye yumo 78. Mheshimiwa Rais ni sehemu ya baraza, naye atapatiwa kifaa hichi ili kuweza kufuatilia masuala ya Baraza la Wawakilishi akiwa ana nafasi na akiwepo katika nje ya baraza.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.